Vipi binti bora, karibu katika Jumatatu nyingine ambayo tunakutana hapa. Sisi we call it the Pink Monday. Sijui wewe Jumatatu yako unaitaje, lakini sisi ya kwetu tunaiita the Pink Monday kwa sababu ni rangi ya kike na mabinti tunakutana hapa kila siku za Jumatatu saa 3 kamili usiku na marudio ikiwa ni kila Jumatano saa 5 kamili asubuhi na Jumanne saa 4 kamili asubuhi. Unaweza kupata yale madini yote ambayo tunayaongelea muda huu. Jina langu ni Teresa Mbulumi, lakini siko mwenyewe. Kushoto kwangu niko na mwenzangu.
Niite Sizia Puya, ukipenda ukiniita dada yao unakuwa hujakosea, maana mimi ndo dada wa wasichana. Hata wewe kama kijana wa kiume, mimi dada yako pia. Wewe kama hauna dada na unatafuta dada, mimi niko hapa kwa ajili hiyo. Una jambo lako nitafute, DM me on WhatsApp, on Instagram, nitatatua tatizo lako. Lakini unaona tulivyopendeza, eh? Nikwambie tu muonekano huu ni siku ingine, bali Nay 108 shati fulani hivi kama kubwa kama linakuacha fulani.
Mimi leo kama unavyoniona na two piece jamani, two piece sio za mabonge tu, hata sisi two piece tunapata na tunapendeza, tunatamba nazo.
Hapo mabonge hiyo vipi?
Basi wanaga two piece tu nguo za kuvaa watu wenye mili yao.
Ah, ndo usisitize.
Basi shoga yangu imeisha.
Two piece hiyo imekaa mahali pake, shati fulani zuri, rangi fulani za kizungu hizi, kwendea vacation.
Ndio.
Na skin tight chako.
Wacha we. Kwa vacation imo, kazini imo, popote.
Siku hizi yani imo wewe tu. Mnafanya nini hivi mnaita bike?
Na baika.
Baika. Mimi sasa bike.
Sio bike na wewe.
Jamani, Jigo mtanisamee Jigo wenzangu. Lakini yote kwa yote tunakutana hapa kwa ajili yako wewe binti, na tunakuandalia mambo mazuri sana. Na leo Jamvini tutakuwa na dada mpendwa mzuri kabisa mwenyewe anaitwa Happiness Design. Yeye ni mbunifu wa masuala ya mavazi. Ubunifu upo kwenye vitu tofauti tofauti, lakini yeye tuko naye anatuelezea. Wewe binti ambaye unaangalia muda huu, unatamani kuwa mbunifu kwenye mavazi, uanzie wapi? Atakuonesha yeye alianzaje, na muhimu zaidi atakuonesha kwamba inawezekana kuanza na ulipoanza napo. Hapo hapo hata kwa uchache. Ukisubiria kila kitu kikae tayari huwa haitokei, unajua.
Haiwezi.
Wanasemaga kesho ina kesho yake. Yaani kesho unasema kesho Jumatano.
Ina kesho yake, utasema kesho kesho.
Jumatano ina kesho yake.
Lazima uchukue hatua.
Kesho haijawahi kufika yani.
Yaani haifikagi mpaka uchukue hatua ndio kesho itafanya kazi.
Kabisa.
Tuelekee Jamvini. Mtazamaji wa Binti Bora, karibu Jamvini. Na kama ilivyo kawaida yetu, Jamvini ndio sehemu pekee ambapo tunakuletea wewe binti mada ya kukuchangamsha, ya kukutoa kwenye ukawaida na kukufanya uwe binti bora. Tunakuletea watu mashuhuri kabisa uweze kusikia experience zao mbalimbali ili waweze kutuinspire na sisi tuzidi kuwa wazuri. Haya, leo najua una shauku ya kufahamu nani tunaye, anafanya nini na ana nini la kutuambia. Karibu sana.
Asante. Kwa majina naitwa Happiness George Ntalima, almaarufu kama Happy Design, watu wamenizoea hivyo. Yeah.
Happy Design. Happy Design ndo jina la brand, jina la ofisi yako, si ndio?
Yeah, brand, ofisi yangu, yeah.
Aha. Sasa labda tujue Happy Design zinajihusisha na nini kwa faida ya yule ambaye afahamu.
Okay, Happy Design tunajihusisha na tunashona nguo, tunashona bridal shower, baby shower, kitchen party za harusi. Na wageni waalikwa.
Happy Design zimeanza lini?
Happy Design ilianza 2022. Ilianza 2021 lakini
Mambo yalikuwa hayajakaa.
haijakaa kaa sana, lakini 2022 ndo ikawa imeanza vizuri mpaka leo hii.
Ulijuaje wewe kama una design, si ndio?
Okay.
Ulijuaje wewe kama una kipaji kile cha kudesign ndani yako? How did it all started?
How did I know?
Yani kama ulikuwa kuanzia ulipokuwa mdogo au kilikuja tu baadaye uliposhakuwa mdada binti?
Okay. I think nilipokuwa form 1 sijui ya secondary, yani napenda kuvaa. Napenda kuvaa. Sasa niliona kwamba okay, nakosa kazi, nakosa ajira, tumemaliza shule, tunafanyeje kuifanya kitu gani niseme? Nitumie neno ya industry ya kazi, nitafanyaje kuifanya hiyo kitu iwe ilete output kwenye maisha.
Industry ya kazi. Yes, sio na shida tena.
Yeah. Nikaona nianze kufanya kushona.
Kwa kuanzia form 1 ulikuwa unashona. Ulikuwa unashonea nini?
No, no, no.
Midoli, ulikuwa design kwenye events za shule, ulikuanzia mpaka kufahamu kwamba
Mimi tu, okay. Rafiki zangu watakuja, tunasema hii hapana leo, vua, yani tuko hivyo, vua. Kwa hiyo ikaendelea mpaka chuo kumaliza, nikawa pia napenda watu wengine wanavyofanya, yani I'm looking a lot of girls ambao wanafanya hivyo vitu. Kwa hiyo nikawa nimevutiwa nao kabisa kabisa, nikasema okay, Hiki kitu na mimi naweza nikakianza. Though wakati naanza nilikuwa siwezi kushona, siwezi nini. Nilichokuwa nafanya naingia YouTube, Pinterest kuangalia vitu hivyo kujifunza, yani vitu vidogo vidogo. Mwisho wa siku nikaja nikamwambiaga mkaka fundi tu wa kawaida mtaani anifundishe vitu vidogo vidogo,
Kwa baadaye ukaja ukajua kila kitu.
na nikawa najua hata vifaa pia.
Ehe. Sasa lini uliamua kwamba sasa nataka nianze na nataka nianze kwa sababu ya hii na hii na hii?
Sasa nataka nianze. Nilianza officially 2022, nakumbuka ilikuwa mwezi wa 6 ndo Happy Design ilikuwa imeanza.
Ulijisikiaje na siku ya kwanza ulivyomshonea mteja wako wa kwanza, labda yule wa harusi yule, maana najua ndo shughuli kubwa, ulijisikiaje na ilikuwaje?
Okay. Kwenye harusi nilikuwa kidogo yani kama natetemeka kwa sababu ile nguo ni nyeupe kwanza. Nilikuwa naogopa. Lakini baada ya yani kufanya fitting ya kwanza na yule mteja ikaenda tu vizuri. Nikaona kwamba naweza, nikajifanyia mimi ndo tangazo langu sasa la harusi, kama ulikuwa umeliona sijui.
Nahisi itakuwa sio kama umelipin pale kwenye Instagram.
Sasa nimelipin, yeah. Kwa baada ya hapo sasa ndo wateja wa harusi wakawa wengi.
Wanakuja baada ya kuona.
Yes.
I hope bei zako ziko rafiki pia.
Ziko rafiki kwa kweli na kila mtu.
Basi sawa. Ehe, swala la mabinti wengi au malalamiko ya mabinti wengi ni bwana, mimi naweza kufanya kitu fulani lakini mtaji napataje? Wewe Happy ulipataje mtaji? Yaani mtaji wako wa kwanza ulipata wapi?
Cha kwanza sio mtaji, cha kwanza yani cha kwanza kabisa kwenye biashara ni wazo ulokuwa nalo. Maana unaweza ukapewa hata milioni 10 na hela isizunguke, yani isirudishe ile faida, lakini kama wazo unalo, naona yani ukampresentia mtu, hivyo vitu vinakuwa vidogo. Lakini mtaji nilipata kwenye hivi vitu vyetu vya wanawake, vikoba. Ndio nilimwambia yani ndugu zangu na baba, yani ikawa sio kitu kirahisi kukiaccept. So unajua wazazi wanapenda ulichokisomea ukifanya iko iko, wakawa hawaamini amini mara ya kwanza, lakini nikakopa hela kwenye kikoba.
Ndo ukifanyie kazi.
Kikoba chetu kina yani percent zile ndogo, kwa hiyo ilikuwa ni rahisi mimi hata nikipewa hela na baba nakuwa nairudisha.
Kuirudisha.
Nikaanza na mashine moja tu ya kwanza na fundi mmoja, na fundi wenyewe alikuwa anakuja baada ile nikipewa oda, nilikuwa siwezi kumwajiri hapo hapo.
Kumwakae hapo eh.
Yeah. Kwa hiyo nikipata oda nanunua vitu hivyo. Mwisho wa siku mpaka nikajikuta nimemaliza ile hela ya nini inaitwaje, hela ya kukopa ile.
Ya kukopa ile ulokopea.
And at the same time nilianza kwangu, nilitoa vitu vyote
Ndo ukaifanya ofisi nyumbani.
ofisi, yani sebule niliifanya ofisi, yani I started at my own place hivyo.
I say. I say. Safi.
Kwa yani mwaka ukaisha mwezi wa 6 tena, baada ya mwezi wa 6, baada maana nilianza mwezi wa 6 2022, 2023 mwezi wa 6 nikahama pale nyumbani, mtaji sasa ukakua.
Kwa pale ukapaacha sasa mpaka ofisi.
No, nilihama kabisa ile sehemu, nikahamisha sehemu nyingine, ndio ikawa ofisi na nikaongeza na mashine nyingine.
Kila kitu eh.
Yeah.
Safi sana. Kama ulivyosema wazazi wengi wanapenda kila tulichokisoma ndio hicho cho tukifanyie kazi.
Wanataka tufanye vitu hivyo hivyo.
Wewe uliwezaje kuwa convince wazazi wako mpaka kukubali, bwana, mimi ndoto yangu hii na hichi nachotaka kufanya?
Sure.
Inawezekana kuna binti anakutazama nyumbani na yeye sasa hivi changamoto yake anayopitia ndio hiyo hiyo.
Ajira ni ngumu na hatuwezi tuka drill kwenye kitu kimoja. Wangapi tumemaliza yani, au wangapi umemaliza nao wako mtaani bado wanasubiria hizo ajira.
Wapo wengi.
Mtu una kitu, usiogope, usiogope yani mtu yani kuwa na uthubutu wa kufanya, sema kwamba mimi naweza, mimi ninaweza. Na pia kaa na watu ambao wamekuzidi. Mimi ndio iko kitu nachokiamini. Yani wale ndio huo unawaangalia. Usiwaangalie watu chini yako na usiangalie mtu anasema huwezi. Iko sikiamini. Kwa unaangalia watu ambao wanaweza, na mimi nikajikuta tu niko huko.
Sawa sawa.
Yeah.
Kuwa na uthubutu. Happy anatuambia tuwe na uthubutu.
But.
Kwa kile unachokiamini hakikisha unakifanyia kazi, usiogope. Happy, kwa nini umeamua kujikita zaidi kwenye kudesign nguo za wanawake, yani wanawake zaidi kuliko wanaume?
Yeah. Za wanawake zaidi.
Uliona nini kwenye wanawake?
Okay, kwenye wanawake tuna vitu vingi jamani. Wanawake wana sherehe nyingi tofauti na wanaume. Mwanamume anaweza kavaa suti ile hata mara 6.
Ile ile.
Ile ile na atabadilisha tu mashati.
Badilisha mashati tu.
Mwanamke yani bridal shower anataka nguo yake, send off nguo yake, harusi nguo yake, yani ana vitu vitatu. Sasa fikiria akiwa na Kwa mwezi akiwa na harusi 3. Ushashona nguo hata 9 huko.
Ushashona, yes. Na pengine anaweza kataka zote akashone kwa fundi huyo huyo.
Yaani zote akashona kwako hivyo. Wanawake tuna vitu vingi. Na wanawake pia nahisi ndio watu wanaongoza pia kwa kufanya manunuzi na kutumia hela sana. Kwa hiyo niliona pia wanawake kuliko wanaume.
Safi kabisa. Siku ikatokea nafasi ya kuajiriwa utakubali?
Definitely I will. Kwa sababu ndo sehemu ambayo pia nafikiria kuongeza pia channel yangu. Sasa hivi nilipokuwa sasa hivi yani sijuani na watu wengi. Lakini yani kwenye kuajiriwa pia nitakutana na watu.
Yes.
Uzuri kwanza kabla sijaajiriwa yani tayari nimeshaijua biashara yangu. Kwa hata nitapokuwa ofisini haitokuwa ile inanisumbua sana.
Bado inaweza ikajiendesha wakati unafanya kitu kingine.
Huku, yes. Tofauti na ile mwanzo. Mwanzo nilikuwa siwezi kubeba vitu vyote kwa wakati mmoja, ili kwanza nichague kimoja. Yeah.
Baada ya familia yako kukubali wewe kuendelea na kazi zako za designing na kushona, wamekuwa na mchango gani sana kwako?
Kwanza yani kama baba yani sasa hivi yani yuko proud na hii biashara. Yuko proud nayo kabisa kabisa. Yani anaweza akasema kabisa binti yangu ana ofisi sehemu fulani, lakini mara ya kwanza ilikuwa ni ngumu.
Issue.
Ila pia nahisi yeye mwenyewe akiwa ananiona hivi anaanza kuamini kwamba kweli dunia ya kwetu ile, yani zamani tulipokuwa sisi na kizazi chetu tofauti, kwa sababu wao walikuwa hawana uthubutu. Wazazi wao wakisema kwamba fanya hiki, yani hapo hapo yeah, lakini sisi kizazi chetu tunaona kama yani
Unafanya hicho hicho, hamna kingine. Sisi we question kwanza, tunauliza kama hicho unaniambia nifanye hivi, nisifanye na, nisiendelee na ndoto yangu, nifanye kile unachotaka, kwa nini?
yeah. Kwa nini tunakuwa tunauliza sana?
Ehe. Na kama una kitu unakitazamia kukifanya, mara nyingi kwa sisi kizazi chetu utakifanya.
Utakifanya tu yani hivyo.
Ndio. Katika Happy kuna madesigner wengi, kuna washonaji wengi, lakini Happy Design unajitofautishaje na washonaji, au kwa nini mtu akuchague Happy Designs na asiende kwingine? Wewe una kitu gani ambacho unajivunia, mimi kama Happy nina hiki, kwa mteja lazima aje kwangu?
Okay. Okay. Cha kwanza mimi nahisi kwanza najiamini na kile kitu nachokifanya, alafu napenda nguo ambazo ziko simple, yani napenda timeless. Napenda vitu ambavyo yani leo hii mtu nikikushonea yani mwakani tena au mwaka unaokuja ile nguo yako ukiwa unaiangalia yani bado unaweza ukaivaa.
Unaweza ukaivaa.
Napenda vitu simple yani sipendi complicated.
Yes, simple, yani tuseme kitu elegant, kizuri, yani kizuri hivyo, unaweza ukaivaa nguo kwenye sherehe hii, kwenye sherehe hii, unaweza ukairudia zaidi ya mara moja mara mbili.
Yeah, elegant. Yes.
Na kweli kuna fundi anakushonea nguo, yani unawaza hivi, mimi nikitoka hapa hii nguo siwezi tena kuivaa baada ya hapa.
Huwezi kuivaa. Kwa hiyo mimi napenda pia kumshauri hata mteja, shona hii nguo yani kama umeipania sana, nitamuuliza kama umepania sana sherehe sawa, kama hujapania shona hii nguo, hii nguo labda ukishona rangi hii utavaa sherehe hii, sherehe hii, sherehe hii. Hata kanisani pia kuna muda zile shughuli za mchana unaweza ukaenda nayo, yani haikulimit. Yeah.
Sawa kabisa. Katika tasnia yenu hii ya ubunifu, ushonaji na kadhalika, unadhani kama kuna mambo gani yanatakiwa yabadilike hasa katika tasnia yenu hii?
Okay.
Maana kuna wengine mmepiga hatua, kuna wengine bado wako nyuma. Kuna vitu gani ambavyo labda vinatofautisha yule fundi anayekaa kibarazani na wewe Happy Designs ambayo tunakuona? Unahisi kuna vitu gani vinatakiwa vibadilike ili kuifikisha hii tasnia ya ubunifu na ushonaji juu zaidi?
Okay. Mi naona vitu ambavyo vya kubadilika. Cha kwanza yani tukumbuke kwamba tuko kwenye dunia sasa hivi ya teknolojia, ya sayansi, everything Instagram, everything, wateja wote wako huko. Mafundi wa vibarazani naweza nikasema wao walikuwa wamedwell kwenye kukaa tu kusubiria wateja waje. Lakini huku sasa hivi sisi yani we need kutengeneza content, mtu aweze kuona video, yani ile mtu unapokuwa una move, mtu anaona yani kila engo ya nguo yani ilivyokaa inamvutia hivyo.
Ndio inamvutia.
Sana sana kwenye teknolojia, yani to invest kwenye Instagram kutengeneza content.
Tuje hapo point swali lingine. Wewe mitandao ya kijamii imekusaidiaje katika kukuza kazi zako?
Mimi mitandao imenisaidia sana sana. Hata wewe mwenyewe umenijulia huko.
Ndio.
Imenisaidia sana, yani asilimia kubwa kwenye kusponsor matangazo. I think hiyo ndio kitu ambacho kimenisaidia. Na ile labda marafiki zangu wa shule labda wakivaa, huyo yani atamuona mtu alisoma naye bio level atasema oh, subiri niende kwenye hii page. Anajikuta tena yule mtu alomuona kumbe na huyu pia ni mutual, nao ni marafiki. Kwa hiyo wanajikuta wote wako sehemu moja.
Mhm.
Sawa.
Yeah.
Changamoto gani ushakupitia Happy ukahisi biashara hivi niendelee nayo kweli? Au nifikirie kufanya kitu kingine?
Nakumbuka nilikuwa nina oda ya mteja fundi alini, yani nguo gauni ya harusi imeshonwa hapa chini, kigauni tu kifupi, ile Cinderella yote haijashonwa. Harusi Jumamosi, ilikuwa Alhamisi, na ile Cinderella kuishona inahitaji siku 3, siku 4, siku 5.
Na ilikuwa juma ngapi hiyo?
Nilikaa kwanza, nilikuwa kama nalia.
Fundi sasa ilikuwaje? Aliumwa uvivu tu?
Hapokei simu, hapokei simu, hapokei simu, hapokei simu kabisa, yani hapokei simu. Nilichanganyikiwa, nakuja kupokea simu kesho yake.
Ijumaa, mbona harusi Jumamosi?
Nikaachana naye, ikabidi nitafute alternative, yani ikabidi hapo siku ile nilikuwa nafikiria kwamba natakiwa niwe na backup. Na mimi mwenyewe pia natakiwa nikasome kabisa, nikasome cherehani. Yeah.
Hiyo changamoto ukaitatuaje sasa? Mpaka sasa hivi umeshaifanyia kazi kwa namna moja ama nyingine?
Nimeshaifanyia kazi, lakini yani mafundi wengi pia napo ni waongo, especially wa kiume. Utakuta labda huko ana oda nyingine na huku pia kwangu ana oda, wanakuwa tu yani sio wa kweli.
Okay.
Na ndio maana pia hata hii biashara sasa hivi wanawake ndio mnaona wanafanya sana, yani tunawa manage wao.
Wanafanya sana.
Ndio iko kitu ambacho nakiona, kwa sababu yani wanaume sio kweli kwenye swala la ufundi.
Okay, Happy, wewe ni designer ambao unakuwa na mafundi wanashona pembeni, wewe una design gauni.
Yeah.
Sasa unajuaje? Kwa sababu sawa unashona labda umejifunza kushona lakini kwa kiasi fulani kidogo. Unakuwa unajuaje kwamba hii imekaa sawa, hii lace imewekwa sehemu sahihi, hii kimeshona kama kinavyotakiwa mkono, yani unafahamu vipi?
Okay. Kwenye kunaniliu, yani toka siku ya kwanza fundi anavyoanza kukata nilikuwa namuona, na mimi pia nikiwa naangalia hivi YouTube labda utakuwa unaona. Kwa hiyo yani ile kuna kitu yani una feel kabisa yani kwamba hiki kitu hakiko sawa. Kwa hiyo mtabishana pale, mtabishana na fundi, mtabishana mpaka ataiweka itakuwa sawa, lakini kabisa yani unakuwa unaona, na hata mteja akaja kwenye fitting labda unaweza kabisa ukamuona yani hiki kitu unaona fundi nilikwambia hakiko sawa, tunafumua nguo tunaanza upya. Yeah.
Sawa kabisa. Kwa binti anayekutazama muda huu na siku moja anatamani kudesign, anatamani awe na sehemu yake, watu wanashona, wanavalishwa, wanapendeza, afanyaje? Aanzie wapi?
Aanzie wapi? Cha kwanza kwenye kuanza ajiamini. Hiyo ni kitu cha kwanza, lazima ajiamini. Hiyo kitu itoke within yeye mwenyewe, ujiamini. Baada ya hapo pia ufanye research, uulizie watu kwamba hiki, yani uulizie hiki kitu kina faida, kina hasara, na pia yeye mwenyewe pia akipende hiki kitu, asifanye tu kwa sababu labda anataka kutafuta hela, akipende kwanza. Baada ya hapo ende kwenye kuulizia watu, pia aulizie. Kwa mfano mimi hapa naishona, pia kuna mtu labda nampenda anavyoshona, aangalie kazi zake. Maana mimi kuna mtu nampenda, yani utakuta yani kila anachokifanya namuendea nyuma, kila anachokifanya nitamwangalia.
Lazima unaangalia.
Natamaniki kumuuliza, nakuwa nashindwa, lakini kuna siku labda akiweka QA ile, mimi niko hapo hapo nitamuuliza ilikuwaje, nitauliza maswali hata matatu, iko lazima kutumia hata simu yako Instagram hata tatu.
Na wewe una hapo hapo unauliza. Ila bado upate majibu ya yale unayoyataka.
Yeah. Yani ukiwa na passion na kitu, yani kuna namna tu utatafuta, lakini pia wazazi wasi criticize ndoto zetu, wasi criticize kabisa, yani watuamini na yani na wao ndo support yetu kubwa, tunawategemea. Wasitegemee watu wa nje. Watu wa nje siku zote wanatupaga yani vitu negative, yani uwezi uwezi, lakini kitu cha kwanza kitoke kwao, especially wazazi. Yeah.
Haujawahi kushona nguo ya mtu asipende?
Imeshawahi kutokea, imeshawahi kutokea.
Ilikuwaje?
Imeshawahi kutokea akuipenda nguo, lakini nilimpa chance nyingine ya kumshonea. Toka siku ya kwanza labda nilimwambia huu mshono unauweka na mwili wako haviendani.
Haufani. Wateja si ndo wabishi.
Yes. Yani tumbo, kifua, vitu kama hivyo. Shape huku mtu unamwona Hamisa Mobetto, kwa unataka the same same exactly.
So, haiwezi kukukaa vile.
Yeah, unataka ya Hamisa. Wewe ukija huku shape yangu labda kama ya kwako, afu ni mfupi. Kwa mteja anakuwaga mbishi. Na mteja kama huyo mimi naenda naye hivyo hivyo kama anavyotaka.
Unafanya kama anavyotaka.
Ikitokea ndio imebaki ile siku mbili, nakwambia basi fundi shona ile, unampa hivyo hivyo, lakini Kweli akija akashona sema hii kweli hii imenipendeza, lakini hasara inakuwa kwake.
Sasa muda umeshaenda. Kwake.
Yeah.
Ah, yeah. Kwa ukipata nafasi ya kumshauri binti utamwambia nini?
Afanye kwanza kitu anachokipenda. Afanye kitu anachokipenda. Kama ni kushona, kama ni kuuza sijui nini, lakini kitu anachokipenda, ajiamini na iko kitu. Yaani ajiamini. Na kweli iko kitu kitoke moyoni. Kama akijatoka moyoni, yani labda ana asifanye kwa sababu labda Teresa anafanya kitu hiko. Kile kitu kitoke. Kwa sababu mimi mwenyewe marafiki zangu hawafanyi hivi vitu wanavyofanya. Wao wako sehemu nyingine, mimi niko sehemu nyingine.
Okay, kama ukipewa nafasi ya kufanya kazi na designers wakubwa, nani ungependa kufanya naye kazi na kwa nini?
I think nampenda Branos Collection. Yaani ndo mtu ambaye I'm looking forward working with her kabisa. Na kwa sababu gani? Ni mtu ambaye lifestyle yake, yani kila kitu yani, na napenda hata namna anavyo design nguo, na ndo mtu ambaye ameni inspire kufanya hiki kitu, na sidhani kama anajua. I'm not sure kama anajua.
Basi atajua. Leo mimi nitamwambia.
Yaani sijui kama anajua, sijui.
Na kipindi kikitoka nitamtaga aweze kuona kwamba anachokifanya sio kitu kidogo, ana inspire mabinti wengine.
Yaani ninampenda. Na kuna siku hata niliweza kukutana naye, ilikuwa Jodes Makeup, lakini nikashindwa kuongea naye. Oh, I felt bad.
Oh. Basi nitamueleza hili na yeye pia kipindi kitakapotoka ataona, atajua kwamba anachofanya si kazi ndogo, lakini ana inspire mabinti wengine kuweza kufanya vitu vikubwa zaidi.
Yeah.
Basi Happy, kuna lolote ambao ungependa kuzungumza?
Watu wateja mje karibuni, mje tu kushona. Wenye harusi zenu zilizokuwa karibu, mje mfanye booking mapema. Yeah.
Sawa kabisa. Kwa mawasiliano yako na namba zako za simu tunakupataje?
Okay, namba za simu ni 0653 84 12 83 na Instagram ninatumia _happydesign. Yeah.
Basi sawa, asante. Na mimi mtazamaji amesikia hayo. Nikushukuru pia Happy kwa muda wako. Tumekuwa na wakati mzuri hapa Jamvini.
Dada Happiness Design tunamuona hapo. Kwanza mwenyewe amependeza, mzuri, mrembo, anavutia.
Mzuri, mrembo.
Ndo raha ya kuwa design. Unajua hata jinsi ya kujipangilia kimavazi.
Muonekano wako kwanza lazima uite watu kabla hata hawajaona kazi zao.
Yaani watu wakikuona wanasema ehe, huyo design.
Kweli huyu designer kaingia.
Umeona eh? Mimi nimependa ambavyo dada Happiness anavyojielezea hapo, lakini anaonyesha jinsi gani kwanza yeye anajiamini. Na amesisitiza. Tena hii kauli ni kama kaichukua kwangu sijui.
Hawana kusikilizaga dada lao.
Mimi napenda kusema vazi la kwanza unatakiwa uvae kabla hujavaa nguo yoyote ni kujiamini. Yaani kabla kutia nguo yoyote katika mwili wako, ukitoka kuoga unavyojifuta na taulo, vaa kwanza kujiamini, kwa sababu ukijiamini itakupeleka popote na hata sehemu zingine huwezi kutarajia kama utafika. Ukijiamini wewe ni rahisi watu wengine kukuamini. Wewe ukija kama unaangalia chini, unang'atangata vidole, unajua kushona, najua.
Ndio. Hawatakuamini kabisa.
Nani anajua huyu? Mtasubiri kwanza narudi, narudi.
Na kama binti hujiamini, jaribu nikupe dawa hii kwa leo, labda inaweza kukusaidia kwa sababu watu wengi imewasaidia.
Alafu ana mazima.
Ukiamka asubuhi, nenda kwenye kioo, sorry. Ukienda kwenye kioo, jiongeleshe, jiambie maneno mazuri. Mimi Teresa ni mzuri, najiamini, nafanya kazi zangu vizuri. Jiongeleshe, yani jiangalie, jiongeleshe. Pale itaweza kukutengenezea mazingira ya wewe kujiamini. Wewe unajiongelesha, ongea na wewe mwenyewe kwa sauti huku unajiangalia kwenye kioo. Hiyo inaweza ikawa dawa ya wewe kusaidia kuweza kujiamini. Lakini mimi dada lao, story iliyonigusa kwa Happy Designs ni pale alipokuwa anaeleza jinsi alivyoanza. Anasema nyumba yake akaitenga, sebule ndo akaitumia kama ofisi, chumbani ndo analala.
Kwa maana yake alijibana.
Alijibana.
Sasa wewe unataka mpaka upate frame kubwa. Tena so na unachagua na maeneo.
No, mimi sina frame.
Bila Mikocheni hapana.
Hey. Dada utachelewa.
Utachelewa sio kidogo.
Yaani utachelewa sio kidogo, utasota.
Hey, tena utachelewa kabisa. Lakini pia wazazi. Amesema po wazazi wake, yani unajua umesomeshwa. Ila si wazazi jamani.
Mnapitia mengi.
Tu sio kidogo, niweze kupiga hesabu hapa. Hata kuanzia nursery, sekondari, primary, sekondari, chuo.
Ya ada. Ala.
Alafu vitu vyote hivyo tumemaliza, unakuja na mimi nataka kuwa msanii.
Sasha anakuja na kuambia mama, me I want to follow my dreams.
Yote kwa yote Jamani, sio jambo rahisi, lakini wakati mwingine wazazi tena, mimi nadhani haya mazungumzo yaanze mtoto akiwa mdogo. Usisubirie mpaka amekuwa mkubwa, muulize tokea akiwa mdogo unapenda kuwa nani, na ile swali huwa unairudia kadi anapotoka stage moja kwenda stage nyingine.
Yeah. Ndio, hiyo itapunguza disappointment kwa mzazi.
Yes, kwa sababu akiwa nursery anakwambia nataka kuwa daktari, nataka kuwa polisi, nataka kuwa mwalimu.
Ndio. Ehe.
Tena walimu waga hawawachagi kusemwa, kwa sababu watoto ukimtoa mzazi, rafiki yake wa pili ni mwalimu shuleni, anaona mwalimu wake anajua kila kitu, kwa anasema mimi nataka, I want to be a teacher.
Ni mwalimu shuleni, ndio.
Huo inakuwa ya kwanza.
Ehe.
Baadaye inaenda daktari, rubani, vinaenda vinapungua. Akifika high school anabadilika, anabadilika kabisa.
Baadaye unashangaa baadaye, mami napenda kushona, mami mimi napenda makeup, mami napenda mambo ya mawigi.
Muache, muache sana sana, msupport. Hakuna kitu kizuri kama mtoto akifanya kitu ambacho anakitaka yeye, kwa sababu pale mtendaji mkuu ni yeye.
Kabisa.
Sasa ukitaka afanye unaotaka wewe mzazi, hapo utatafuta changamoto nyingine.
Inakuwa magumu. Na Happy amewaomba wazazi, jamani, msiziue ndoto zetu, ili mradi sio kitu kibaya mtu anachokiendea, mtu anataka kukifanya. Hebu angalia anaweza akapata nini pale, kama ni mtaji umuongezee, kama ni ushauri umpe. Huwezi ukajua hicho ndio kitu unachoweza kumtoa. Happy amesema baba yake, familia yake walikuwa wagumu pale mwanzo, lakini sasa hivi baba yake ndo yani number one fan, yani anaifurahia hii biashara mwanangu anafanya.
Kabisa.
You see?
Na ndio inavyokuwaga. Na mimi niwape siri, ukitaka mzazi afurahie unachokifanya, ukishaokota okota huko shilingi 2-3, wewe hata usipeke, hata sio lazima ukabidhi pesa, nunua kisukari, kisabuni, peleka.
Yeah. Mambo madogo madogo tu, kumbe kuna hela, yeah.
Kumbe kule anakufanya kuna hela, umeshafahamu. Lakini sasa yeye unaokota pesa zako unaenda kujinani mwenyewe, unajibless.
Sio sawa, sio sawa kabisa.
Yaani kila ukirudi unapigwa vita, lakini ukiweza kile unachokipata ukashare na wazazi, ukaonesha kwamba jamani kuna mchango sijui wa harusi umetoa, kuna 40 sijui umetoa, kuna mjomba wako kameza shoka umetuma hata 10,000, jamani 10,000 hiyo mkimbizeni dispensary. Watu wanaona okay, kumbe anachofanya Teresa kina maana.
Kabisa.
Lakini wewe kila kitu sina hela ndio jina lako la pili.
Sina hela na watu wamesha invest kwako, watu wameshakusaidia, unakuwa kila siku unaamka asubuhi unaenda sehemu lakini haoni impact yoyote.
Unaona huku kuchoshana
Kwa kweli hapo shoga yangu haifai.
kabisa.
Haya, sasa tuelekee sehemu yetu nyingine ambayo ni ua linalochanua, sehemu yetu pekee ambapo tunaangazia mabinti mbalimbali wenye vipaji, mabinti waliofanya wadogo wadogo waliofanya vitu vizuri katika jamii, wana vipaji vyao, waandishi, wachoraji na kadhalika. Tuelekee kwenye ua linalochanua.
Karibu kwenye ua linalochanua. Hapa unakutana na mabinti ambao wamefanya vitu kwenye jamii. Inawezekana ana kipaji, ana ujuzi, maarifa fulani ambayo tunatamani sana wewe unaituangalia muda huu ujifunze kutoka kwake, uone ya kwamba inawezekana kuwa chochote unachotaka kuwa, lakini lazima ufanyie kazi. Na ndio maana tunakuletea binti, hatuleti maneno matupu, ila tunamleta binti ambaye tayari ameshaanza japo kwa udogo, kwa uchache, lakini hajasubiria kwamba kila kitu kikae sawa, yeye ameamua kuanza. Karibu uungane nami, niko na mgeni hapa na tutakwenda kujua yeye anajihusisha na nini. Karibu sana.
Asante.
Tuambie wewe unaitwa nani na unafanya nini haswa?
Kwa majina naitwa Aisha Muhammad. Kwa sasa hivi ni mhitimu wa kidato cha 4. Lakini mbali ya kuwa mhitimu kwa maana kwamba nilikuwa mwanafunzi na natarajia kuendelea kuwa mwanafunzi, mimi ni mwandishi wa vitabu, pia najihusisha na masuala mazima ya kusaidia watu wenye uhitaji kwa maana ya charities, nikishirikiana na organization tofauti tofauti. Ingawa nina organization yangu pia ambayo inaitwa Kipepeo Initiative. Nafanya pia na masuala ya mazingira, utunzaji wa mazingira kwa kiasi. Hivyo.
Aisha, hongera. Yaani umemaliza form 4 juzi tu hapa mwezi wa 9 wa 10, na tayari unafanya vitu kibao. Na imani kwamba vitu ulivianza ukiwa shuleni.
Ndio.
Ilikuwaje mpaka ukaweza kuanza kuwa na charity events, kuwa mwana mazingira, lakini kuanza kuandika kitabu na kuanzisha taasisi yako huku ukiwa mwanafunzi?
Nilivyokuwa shuleni, kwanza napenda kutumia nafasi hii kuishukuru shule yangu, Majani ya Chai Sekondari, kwa sababu naweza kusema walimu ndio watu wa kwanza ambao waliona kitu kutoka kwangu. Nilichaguliwa pia kuwa kama dada mkuu wa shule. Lakini mara zote nilikuwa naangalia ni tatizo gani lipo kwenye jamii, unajua? Kwa hiyo hapo ndo swala la kitabu likaja, kwamba nilikuwa naona masuala mazima ya hedhi, yani unajua nimekuwa katika jamii ambayo inaficha, ni kitu ambacho tunatakiwa tukijue, lakini yani kama anaficha fulani hivi. Sasa nikaa nitafuta ni njia gani naweza nikaongea na kila mtu. Nikajaribu kwenye kusema labda kuwa na mitandao ya kijamii hizo account, lakini nikaona sitofikia kila mtu. Kwa hiyo nikafikiria kuandika kitabu, lakini hiyo kuandika kitabu ilichochewa sana na kuna kipindi nilikuwa nakiangalia Clouds. Kuna binti alikuwa anahojiwa kama hivi, anaitwa something like Tracy, kitu kama hicho, simkumbuki vizuri. Yaani baada ya kumuona yeye kama hivi leo, Kesho yake mimi ndo nikaandika.
Ah, okay. Tracy yule ambaye ameandika kitabu kuhusiana na masuala ya fedha kama sijakosea.
Ya biashara ndio.
Okay. Kwa hiyo ndo akakuvutia.
Akanivutia.
Kabla ya kuanza kuandika kitabu, ulishawahi kujijua kama wewe ni mwandishi wa vitabu?
Nilikuwa napenda kuandika andika tu kawaida story story, yani kama hobby. Yani tuseme mimi kuandika ni hobby. Kwa hiyo nilikuwa naandika tu kawaida, naandika kama nacheza, yani lakini nilivyokaa serious alafu nikawa sasa nawaambia watu wangu wa karibu. Pia ningependa kuwashukuru marafiki zangu. Tuna group yetu inaitwa Lunas. Yeah, Lunas.
Inaitwaje? Lunas Girls.
No, tumemix na boys.
Okay.
Japokuwa ndio tupo girls, wanajiita Luna Girls. Ni kwamba most of time nilikuwa nikiwaambia na kitu nafanya, japokuwa ndio nafikia masiara, walikuwa wananiambia hebu fanya, jaribu si nini. Yaani kupitia hao pia nikajikuta sasa naandika deep and deep and deep.
Okay. Tuongelee kuhusu kitabu chako. Umesema kwa juu juu tu kwamba umeandika kuhusu hedhi salama. Tuambie kiundani kidogo kitabu kinahusu nini na kwa nini hedhi salama?
Kitabu kiufupi ni hivyo, ni masuala ya hedhi. Lakini lengo kubwa la kitabu kama kitabu, ninataka kuongea na kila mtu kwenye jamii. Ninataka kuonyesha kwamba swala zima la hedhi sio linalomuhusu msichana au mwanamke peke yake, kwa sababu yule kijana au mvulana anayefichwa tunategemea atakuja kuwa baba au kaka wa mtu fulani.
Au mume wa huyo binti?
Yeah, what if watu wote hawapo? Kwa hiyo atashindwa kumsaidia binti, na tunataka binti ajihisi yupo salama akiwa katika hiyo hali, kwamba asikose materials kwa maana ya pedi salama, awe comfortable kuongea. Maana most of us tunajikuta tunasema niko period, siwezi kufanya kitu fulani. Yaani ninatamani kuona period sio kikwazo. Yaani natamani kuona kwamba yani ndio kitu ambacho kinamfanya mtu azidi kufight. Ndio, kwa hiyo mule nimeandika masuala mazima ya hedhi, elimu, ni nini kinatokea biologically kabisa, then nikashare stories mbili tatu za wasichana, siku zao za kwanza zilikuwaje na maisha yao yamekuwaje na mpaka sasa hivi wako vipi. Kwa hiyo hiyo nahisi ita motivate pia wasichana wasiogope, waone ni jambo la kawaida.
Mapokeo ya kitabu kwenye jamii inayokuzunguka yakoje? Maana kuongelea masuala ya hedhi bado inaonekana sio kitu sahihi na unatakiwa uongee mkiwa ndani, tena wanawake watupu. Lakini wewe umeitoa nje na kuiweka hadharani kwenye maandishi. Mapokeo yakoje?
Mapokeo kwa sababu hakijatoka bado kuanza kuuzwa kwenye jamii kabisa kwamba hii kopi chukua chukua, lakini ni kitu ambacho kinajulikana tayari kwamba fulani amefanya kitu fulani. Kiukweli alhamdulillah, mapokeo sio mabaya. Yaani watu hawajachukulia negative. Yaani hapa sasa ndo sehemu pia ambao napenda kuishukuru familia yangu. Yaani kwa sababu nitegemea wao ndo watu ambao wataanza, wewe umefanya nini? Kwa nini? Utatutia aibu. Lakini mama, baba, kaka, ndugu hivyo. Yaani wao ndo walianza kupokea vizuri, kwa hiyo wakanipa moyo wa kuendelea. Kwa hiyo most of them wamepokea vizuri na wanatamani leo kesho wakione yani kwamba hichi hapa kinapatikana. And soon inshallah kila kitu kitakuwa sawa. Tupo kwenye process za kumalizia hivyo, nilikuwa shule, kwa hiyo kila kitu kitakuwa sawa.
Wakati tunazungumza hapa ulimgusia kidogo Tracy, ulimuona kwenye kipindi akakuvutia. Nani unamwangalia kama mtu wako wa mfano na kwa nini yeye?
Mtu ambaye namwangalia kama mtu wa mfano, sio kwenye masuala labda ya uandishi au labda tu kama career ambayo nataka kuwa kwamba nataka niwe mkemia, lakini mtu ambaye namwangalia katika all spheres of life ni Zamaradi Mketema. Yaani mtu ambaye namwangalia sana, wish to meet her. Kweli ni mtu ambaye namwangalia sana na nasikizaga quotes zake pia. Yaani ni mtu ambaye anaona kitu fulani tofauti na watu wote. Kwa hiyo ni mtu ambaye namwangalia.
Zamaradi Mketema. Hapo wakati unasema umesema kwamba wewe ni mkemia. Imezoeleka unatamani kuwa mkemia hapo baadaye. Imezoeleka kwenye jamii tunayoishi wasichana, watoto wa kike kusoma kozi za science ni changamoto kidogo. Wewe umesoma kozi ya science, eh? Umeweza form 4 juzi, matokeo kwanza yakoje? Kama uko comfortable kuyaongelea, lakini sikulazimishi.
Ndio, nipo comfortable kuongelea. Kiufupi tu, matokeo yangu ni mazuri, alhamdulillah. Nimesoma sayansi, nilikuwa msichana, nilikuwa mwandishi, nilikuwa kiongozi wa shule, nilikuwa nashiriki hizi other curriculum zote za shule, nipo live kila sehemu. Lakini pia sikuacha nafasi ya kuwa kama mwanafunzi, yani ibakie tu, kwa sababu at the end of the day naweza nikafanya kila kitu, lakini jambo kubwa ambalo jamii yangu itaangalia ni elimu. Yani kwa sababu tumeshaamini kwamba kila mtu atafanikiwa kupitia elimu, japokuwa sio kweli, lakini hilo ndio jambo kubwa linaloangaliwa. Kwa hiyo nilikuwa najitahidi sana kusoma pia, sikuacha tu kwamba nafanya vitu vingine afu niache. Sasa nikifanya vitu vingine afu then kichwani ndio hivyo watu watanichukuliaje. Kwa hiyo ndio, japokuwa kusoma sayansi pia watu wanasema ni ngumu kwa mabinti, lakini nini, ninapenda kuwatia moyo sana sana sana.
Katika haya maisha ya kawaida hatuwezi tukafanya kila kitu ambacho watu wengine wanafikiria. Sometimes inabidi tufanye kile ambacho tunaona ni sahihi. Una ndoto ya kuwa daktari, una ndoto ya kuwa mwanasayansi, kuwa mwanasayansi, soma sayansi. Sio ngumu ukiweka jitihada, sio ngumu ukimtanguliza Mungu, sio ngumu pia ukiwa na nidhamu. Ni hayo tu kwenye hiyo sayansi.
Hapo kwenye nidhamu nimepapenda kweli, kwa sababu chochote unachofanya kwenye maisha, nidhamu lazima itangulie mbele. Tokea umeanza kufanya hivyo unavyofanya, umeandika kitabu, umepata matokeo mazuri, lakini pia wewe ni mwana mazingira, unaandaa events za charity, umepata mafanikio gani au manufaa gani mpaka sasa hivi?
Mafanikio ya kwanza ambayo nimeyapata ni kwamba always nahisi kila ninachokifanya tunaamini ni kwamba ni baraka za Mwenyezi Mungu, kwamba Mungu kama ni thawabu ananiongezea. Hilo ni jambo la kwanza. Na katika kuwasaidia watu wengine, kwa maana kutoa kwa watu wengine, ninaamini kwamba mimi ndo napokea. Unajua nisingekuwa Aisha au Aisha ama wao nini nini, kama Mungu asingekuwa na mimi, asingesimama na mimi. Sasa nimemfanyia nini huyu ambaye atanibariki na kila kitu? Kwa mafanikio ya kwanza niliyoyapata ni kwamba najikuta nabarikiwa tu automatic, yani kwamba alhamdulillah mambo yanaenda, shule inaenda, kila kitu kinaenda hivyo. Kwa mafanikio makubwa niliyopata ni hayo. Mafanikio mengine nimepata kufahamiana na watu wengi. Hata kuwa hapa, kama nisingefanya vitu vyote hivyo nisingekuwa hapa leo. Kama kuwa hapa nisingefahamiana na mtu ambaye ninamwangalia na ninamshukuru sana, ambaye ni mkurugenzi wa Jamii Forums. Nakushukuru sana popote ulipo. Kama nisingekuwa nafanya hivi pia nisingefahamiana na watu kadha wa kadha ambao nimejifunza vitu vingi kupitia wao. Kwa hiyo hayo ni sehemu ya mafanikio ambayo nimeyapata na naona ni makubwa.
Kwa mtazamo wako mpaka hapo ulipofika, unaonaje mchango wa wazazi katika kumfanikisha binti kuishi ndoto zake?
Ukweli ni kwamba, ukweli ambao haupingiki ni kwamba wazazi wetu wengi hawaamini katika wasichana. Huo ni uhalisia. Lakini hao hao ambao hawaamini katika wasichana wanahitaji kutuona tunafanya zaidi wanavyofikiria ili watuamini. Sawa. Kwa hiyo kwa upande mwingine hata kama hawatusupport kwa 100%, lakini kiukweli wana nafasi kubwa sana kwa sababu wao ndo ambao wanatugharamikia kila kitu. All needs tunazitoa kwao. Kwa hiyo sasa wana nafasi yao katika kukuza ndoto ya binti sana sana sana, lakini hata binti mwenyewe anahitaji kuwaaminisha kwamba ndio, hata kama amniamini kwenye hichi ninachokifanya, lakini ninaweza kufanya hichi na hichi na hichi. Ni lazima ufanye wewe kwanza mwenyewe, alafu then ndo waaminishe watu wengine. Kwa hiyo wazazi kama wazazi ni watu ambao wana nafasi yao ya kipekee. Hata kama hawatakuelewa mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, lakini I'm sure ya nne, ya tano, ya sita watakuelewa. Ukitaka kwenda sehemu fulani watakupatia nauli. Ndio.
Umejitahidi kweli kuwatetea. Vipi kuhusu changamoto kwenye vyote hivi unavyofanya na bado unaendelea kuwa binti, unaendelea kuwa mtoto kwenye familia, unakutana na changamoto gani na umewezaje kukabiliana nazo?
Changamoto ya kwanza ambayo nilikuwa nakutana nao tena wakati nipo shule ni kwamba kupata imani ya kila mtu, kupata imani ya wazazi, walimu, walezi, ndugu kwamba huyu mtoto anafanya vitu vingi, kweli ataweza shule? Unajua kila mtu anakufikiria ukifanya tu kosa kidogo, ni ukikaa kwenye mtihani unafikiria uandishi, ni ukikaa kwenye mtihani unafikiria ndio. Yaani hizo ndo changamoto za kwamba kuaminisha jamani nafanya lakini pia nasoma. Yaani hiyo ndo changamoto ambayo ipo. Na changamoto zingine katika haya masuala ya uandishi, unajua tunahitaji investment kubwa kumfikia kila mtu. Mimi naishi kitabu changu kigawiwe bure tu, ndio kitu ambacho pia na fight kwa sasa hivi kupata.
Kwani kitabu umesha kipublish? Yaani umesha kiprint kabisa?
Nisha print lakini bado sijaanza kukitoa rasmi kukiuza. Kwamba nahitaji more founders, kwamba tufanye wote, ninatamani kigawiwe bure. Kwa hiyo financial matters pia ni tatizo ambao ni changamoto pia. Na changamoto nyingine ni mitazamo ya jamii yetu. Hiyo ni changamoto nyingine, kwamba unaweza ukaenda kwa mtu una shida fulani, lakini akataka zaidi ya shida uliyokuwa nayo, kwamba akataka umlipe. Wewe umeenda kwa mazumuni fulani, yeye akataka zaidi ya ulichoenda kufuata kwake, kwa sababu wewe ni msichana.
Kwa sababu tu ni mtoto wa kike.
Au ukafika tu akakuchukulia like this girl, like unajua yaani kwamba huyu si nini hivyo. Kwani hizo ndo challenges ambazo zipo.
I see. Lakini unakabiliana nazo vipi?
Mimi kama mimi jamani, jinsi ya kukabiliana na challenge yangu ya kwanza kabisa ni kusali. Hilo ndo la kwanza.
Alhamdulillah.
Ya, hilo ndo la kwanza. Alafu jambo la pili, always huwa naonyesha kwamba don't judge me according to unavyoniona, kwamba nimekuja kwako na hichi na hichi na hichi, lakini usinichukulie kwamba nina uwezo tu wa kuja kwako na kukuomba hivyo. Nina uwezo pia ukiniambia kitu ambacho sio sahihi kwangu nikasema hapana.
Ni lazima nikuonyeshe hivyo. Kwa hiyo huwaga ninaweka ile self respect pia mbele. Na kitu ambacho pia napenda kuambia mabinti wengine, hakikisha unajiamini wewe mwenyewe kwanza. Yaani usimuonyeshe mtu kwamba da mimi yani unaenda lakini yani unajikaza kwamba naenda like hivi na hivi na hivi.
Usiende kiunyonge.
Ndio.
Oh, tunasema kwamba kujiamini ndio vazi la kwanza unaotakiwa uvae kabla hujavaa vazi lolote, na linakusaidia hata wale wanaokuangalia kuamini na kuwekeza kwako. Turudi kwenye huu ni mwaka 2024, miaka mitano ijayo 2029, unamwona wapi Aisha?
Da, inshallah 2029. Kwanza najiona hapo nishakuwa mkemia nini?
Ushaanza kuvaa makoti meupe ya maabara.
Nishavaa sana hapo. Ndio, najiona nitakuwa mkemia fulani, lakini najiona kwamba kama mtu ambaye nitakuwa ni zao bora la jamii, kwamba kuna watu, yani ukweli wa maisha yetu ni kwamba inawezekana ni kweli kwamba watu ambao wanatusaidia au watu ambao wapo kutusaidia kwa nyakati hizi za sasa hivi, karne hizi, ni wachache sana, lakini wapo ambao wanatusaidia na hatuna cha kuwalipa zaidi ya mara nyingi tunawashukuru, tunawaombea. Lakini hawa watu ambao wanatusaidia ni lazima siku moja tuwafanye kwamba wajihisi proud kupitia sisi. Kwa hiyo miaka 5 mbele namuona Aisha ambaye wale watu ambao walishawahi kumshika mkono kwa nafasi yoyote wanajivunia yeye. Ninaona mtu ambaye kuna watu ambao watatabasamu kupitia mimi kwenye hizo charities event. Ninajiona pia kama mtu ambaye kuna mabinti watakuwa waandishi pia au zaidi ya waandishi kwa sababu waliniona mimi. Ndio.
Okay, hongera.
Asante.
Unakwenda kuongeza ushawishi kwenye jamii na hiyo ndo lengo la Ua Linalochanua. Tumalizie kwa ushauri wako kwa wasichana wenzio waliopo shuleni, waliopo vyuoni, waliopo mtaani, waliokata tamaa, yani anaona kwamba mimi mtoto wa kike anasubiria tu aolewe ili atoboe, au anasema mimi bwana nitafanya nini sasa, au amefanya makosa anaona kwamba okay, kwa makosa haya siwezi tena kurudi kwenye jamii. Ni kama vile anajisusa na kuanza kufanya vitu vya ajabu. Unawaambia nini mabinti wenzako?
Well, jambo la kwanza ambalo ninawaambia mabinti wenzangu kwamba dunia tuliokuwepo sasa hivi haitokutafsiri wewe kama binti wa fulani, kama mke wa fulani, kama dada wa fulani, kama mtu wa fulani. Tunakutafsiri na kudescribe wewe kama wewe. Kwa hiyo make sure kila unachofanya ujue ni unafanya kwa ajili yako. Hata ukikata tamaa, yani hamna unayemkatia tamaa, ni unajikatia mwenyewe. Yani hilo ndo swala la kwanza. Kwa make sure kila kitu unachofanya unafanya kwa ajili yako kwanza. Jitangulize wewe mwenyewe kwanza. Hakikisha unasimama wewe mwenyewe kwanza. Zichukulie hizi changamoto kuwa ndo vitu ambavyo vinakutia ari na usubutu wa kufanya zaidi. Kwa sababu hata juzi kati Mheshimiwa Rais ametoka kusema kila mtu ana uwezo wa kufanya jambo kubwa akitengenezewa nafasi. Sasa tunaambiwa kwamba kila kitu kitafunguka wakati wa Mungu ukifika, kwamba kuna wakati sahihi. Lakini usisubirie mpaka huo wakati wa Mungu ufike, anza kufanya, anza kumuonyesha huyo Mungu unayemuomba kwamba Mungu nataka lakini nafanya hivi na hivi. Yaani ni lazima uanze kujipambania mwenyewe. Fight for yourself kwanza, then utaona vitu vinakuja venye. Yaani don't give up. Try. Kile ambacho watu wanasema kigumu, wewe ndio unachotakiwa uanze nacho. Yaani hicho ndio unatakiwa upambane nacho. Lazima uonyeshe utofauti katika jamii. Ni lazima uwe wa kipekee. Ni lazima uwe kipepeo hata hivyo.
Lazima uwe kipepeo. Wanasema Waswahili wanasema mguu wa kutoka mtume kauombea, kwamba unavyoanza jambo unakuwa umeanza na Mwenyezi Mungu na anakubariki unakuwa naye. Wakati unazungumza kuhusu kitabu chako ulisema unatamani kitabu ukitoe bure na haujapata watu wa kukudhamini. Hebu sema neno kwa anayeangalia sasa hivi, huwezi jua, anaweza akatokea mtu akaweka kitu na ukaweza kukigawa hicho kitabu bure. Fanya kama vile ndo mdhamini anakuangalia muda huu.
Ndugu mabosi wadhamini, sawa, ni kwamba nimefanya, lakini ili ionekane kwamba imefanyika na sio kwamba nimefanya peke yangu, ninahitaji watu zaidi ambao watanishika mkono, watanisupport. Hata kama sio kwa financially, hata kukunipa tu idea kwamba fanya hivi, unaweza ukapata hivi. Kwa hiyo ninawakaribisha sana kwamba ninaomba support yenu, tufanye wote, tuibadilishe jamii yetu wote. Ninatamani kuiona jamii iliyokuwa bora, japokuwa tunaambiwa jamii ni mbaya sasa hivi, lakini ninaamini kwamba tuna nafasi ya kurekebisha pale tulipokosea, tuna nafasi ya kutengeneza mazingira mazuri kwa mabinti na vijana ambao wanakuja. Yaani ni hayo tu.
Nipo hapa na waisubiri.
Tumalizie kwa kutaja mitandao yako ya simu na namba ya simu kama uko comfortable, ili hao uliotaka kuongea nao sasa hivi wakikutafuta waone wanakupataje.
Aha. Namba yangu ya simu sawa, lakini kwa mitandao yangu ya kijamii, mtandao ambao nautumia sana ni Instagram, ambao unapatikana kama Aisha_Mo, kwamba AISHER_MOH. Then natumia pia Telegram ambao sasa hapo itabidi nitaje namba yangu ya simu ni 07 53 82 89 31.
Aisha, asante. Mimi kwa kweli hapa tu nimeondoka yani na mambo mengi sana. Natumai aliyeangalia muda huu ana vingi ambavyo amejifunza kutoka kwako.
Ndio.
Asante kwa kutubariki kwa wakati wako na asante kwa kuja kwenye Binti Bora. Asante kwa kuwa ua lililochanua siku ya leo.
Shukrani sana, shukrani kwa watangazaji na shukrani kwa wasikilizaji na watazamaji. Shukrani kwa wote. Shukrani pia kwa TBC kwa kuandaa kipindi kama hichi. Hatuwezi jua tunamtengeneza Samia ambaye kaangalia tu Binti Bora, kaangalia ua lilochanua. Sasa hivi naye anaanza kusimama kwenye spika anasema, ukiacha kwamba mimi ni mwanamke, mimi pia ni rais.
Ua linalochanua, na ua letu la leo limechanua kwa binti Aisha. Yeye ni mwandishi wa kitabu kinachohusiana na masuala ya kuweka wazi na kunormalize au kuweka mazungumzo yanayohusiana na hedhi yawe mazungumzo ya kawaida kwa jinsia zote, za kike na za kiume. Tunafahamu mtoto wa kike kwenye makuaji yake, anapofikia kipindi cha kubalee, anapopata hedhi yake kwa mara ya kwanza, anakutana na changamoto nyingi ya kutokuelewa nini anatakiwa afanye, lakini jamii inayomzunguka namna inavyomchukulia na kulibeba hilo jambo, binti anajikuta yuko peke yake na anakuwa kama kwenye ulimwengu ambao uko wa kipekee.
Ndio.
Sasa akisipopata maarifa zaidi, anajikuta anafanya vitu vya ajabu, na ndio maana dada Aisha akaja na kitabu hiki.
Ndio. Akaamua kuandika kitabu. Yaani nashukuru sana watu wote ambao wanaharakati wanaopigania mambo ya hedhi salama, waandishi wa vitabu wanaoandika mambo ya hedhi salama. Tumetoka mbali aise.
Sana.
Tumetoka mbali mpaka kufika hapa. Yaani jamani, zamani neno hedhi lilikuwa ni jambo la aibu. Yaani ukisema unaonekana yaani kama huna adabu wewe.
Unaongelea nini? Yaani Teresa unavyosema hivi na hata wewe pia mimi nadhani ni mimi ndio jigoo.
Unaona, wewe jigoo itakuwa ilikuwa zaidi.
Yaani ilikuwa worse.
Lakini mimi pia hata kati nakuwa nimeikuta, yaani usiseme hivyo. Usiseme kwa nguvu, haitaki kusikika, yani bado baba hataki kujua.
Baba hataki kujua. Eti zile taulo za kike, mkate. Kwani uite mkate jamani? Kwani unaliwa ule?
Eti uite mkate.
Yaani mimi hata mtu sasa hivi nikimsikia anasema ita mkate, naambia ah, wewe usiite mkate, ita kama kwa jina lake.
Yaani unaficha kama unaficha sijui kitu gani.
Na mimi naona hata nyinyi, mimi nadhani sijui, inawezekana kadri miaka inavyozidi kwenda kidogo mambo yanapungua. Nakumbuka experience yangu mimi haikuwa nzuri kabisa. Unabebelewa, unapelekwa kwa shangazi. Alafu inavyokutokea ile hali kwa mara ya kwanza huambiwi chochote. Yaani nililia that day. Sitosahau.
Kwa hiyo ukabebelewa hivyo hivyo kama ulivyo.
Sijui chochote. Yaani na zamani sisi tulikuwa hata watu waongee. Sasa nyinyi sasa mnaona kwenye mitandao.
Wewe hamna enzi hizo.
Hamna Google, hamna nini. Wewe, yaani usiombe kukutwa na kichwa.
Sasa mimi sawa nimezaliwa kizazi kidogo, nimezaliwa kizazi kidogo cha .com, lakini bado mama hakuweza kuniongelesha kivile. Kwa nilipopata vile tu akaniambia hii pedi inavaliwa hivi na hivi, unatakiwa uwe msafi, afa akaniambia ngoja nimpigie bibi yako.
Sasa bibi anahusikaje hapo?
Akapigiwa bibi. Kwa nikaongea na bibi kwa kirefu sana, ila mengine mengine aliendelea kunielekeza taratibu taratibu, lakini kwa nini yani walikuwa na
Yaani ilikuchukua muda kujiadjust, na sasa mama anahusika, baba haambiwi. Lakini sasa hivi tumenormalize. Mimi na mtoto wa kike, mimi nilivyomkuta babake nilimshirikisha, na ikitokea kwa mfano I'm not around, babake anampa hela pedi na anajisikia comfortable kwenda kumwambia naumwa tumbo.
Anampa hela. Yes.
Yaani imekuwa sio tatizo tena, na ifikie hivyo yani.
Sio tatizo tena, kwa sababu mtu unabaki unajigugumia tumbo na kuuma, huna hela ya kununua pedi, huna elimu sawa sawa, hujui unafanyaje, unajitunzaje.
Kumwomba baba ndio unaogopa, namwambiaje?
Kwa hiyo tunashukuru na tunawapongeza wanaharakati wote ambao mnaendelea kupigia kelele swala la hedhi salama, waandishi wa vitabu, kila anayejihusisha na hii swala, hongereni na msiache, endeleeni. Bado elimu hii inahitajika katika jamii, hasa za huko vijijini ambako bado wana hii mentality kwamba ni aibu, kwamba ni nini. Yeah.
Kabisa. Na naendelea kutoa msisitizo, mzazi, wewe kama mama unaishi na binti yako nyumbani, wewe ndo una jukumu anapopata hedhi kwa mara ya kwanza. Tena sio usisubiri apate. Kuna umri akishafika angalau miaka 9, 10, anza kumuongelesha kidogo kidogo.
Asione ni mdogo, kwa sababu siku hizi watoto wa siku hizi mambo yanabadilika kulingana na vyakula wanavyokula, mambo ya hali ya hewa na kadhalika, mabadiliko ya tabia nchi.
9, 10, 11. Wanawahi. Ndio.
Watoto wanapata hedhi mapema, hata darasa la 3 la 4 sasa hivi wanapata.
Kabisa. Mapema tofauti na zamani. Wanapata. Kwa mzazi wewe mama nyumbani, jukumu lako hata sio la Kama haujui cha kuongea, wengi anakuambia mimi sijui nimwambie nini. Jifunze jamani, una smartphone, ingia hedhi salama ni nini kwa mara ya kwanza. Yaani vyote hivyo kigugo vinatokea. Soma kwa Kiswahili, jifunze. Kama unafahamu Kiingereza jifunze zaidi, ili unapokwenda kuongea na binti yako uwe na tayari na vitu vya kuongea. Lakini kama hauwezi kabisa, tafuta mtu ambaye anaweza kumzungumzisha mapema. Kina sisi au ndo tunapoingia. Mimi watoto wa familia tunaletewa mimi.
Utafute mtu, lakini vizuri pia mzazi kujua, usimwache mtoto hivi hivi kwa sababu neno la mzazi nalo linakaa kichwani zaidi.
Kabisa.
Haya, tunaelekea wapi dada lao?
Haya, tunaenda kwenye chukuchuku, kipengele chetu pendwa. Na leo kwenye chukuchuku bwana, tuache visingizio. Leo tunakwenda kujifunza namna ya kupika pizza kwa kutumia jiko la mkaa. Oh, mie sina oven.
We. Ehe.
Oh, mie sijui sina nini. Jiko la mkaa, ngano yako na vifaa vingine, jiko lako la mkaa na mfuniko. Hivi si zamani ule mfuniko ulikuwa unaitwa mkungu. Mfuniko wa jiwe.
Unafunika pale unapata pizza ya kula nyumbani.
Pizza ya kwenda kama zile unazozinunua.
Ndio.
Tuko na Jikoni na Dori. Twende tukaone jinsi ambavyo Jikoni na Dori, huyu dada Dori alivyotengeneza hiyo pizza kwa kutumia jiko la mkaa.
Sio lazima uwe na oven ili uweze kupika pizza. Unaweza kutumia mkaa na ikatoka vizuri sana. Hakikisha unapakapaka unga kwenye sufuria yako ili isigande, pizza yako ikiiva itoke kwa kiurahisi. Video kutengeneza sosi ya pizza na nyingine kutengeneza madonge ya pizza, zote niliziposti, kwa hiyo fanya ku scroll down utaziona. Sina mifuniko ya chuma, kwa hiyo kama uko nayo unaweza kuitumia. Kwa hiyo mimi nimetumia tu sufuria kupalilia moto. Hapo niliongeza moto japo nilisahau kurekodi. Yes, sijaweka moto kwa chini kwa sababu pizza inahitaji moto mkali kwa juu na inaiva vizuri. Nimetumia takriban dakika 35, pizza yangu ikawa tayari. Pizza yangu imetoka vizuri, tena ina ile smoky flavor, ni tamu sana kuliko hata pizza ya oven. I hope umejifunza na I hope utajaribu, alafu utanipa feedback. Till next time, bye.
Haya, hayo ndo mambo ya jiko na Dori. Hivi kile ni chungu katumia? Kile ni sufuria.
Sio chungu, ni sufuria fulani hivi, lakini unaipaka mafuta.
Sufuria fulani hivi.
Hata sufuria ya kawaida inatumika. Si kama vile unaoka mkate.
Yeah, kama unavooka mkate. Kwa hiyo mmeona process zote hapo alivyotumia, huo unga wake alivyoukanda, akaja akaweka ile paste ambayo atengeneza na nyanya na nini pale, akamwagia mwagia na cheese fulani hivi na vile vikombozo vingine alivyoweka, tukapata pizza. Kwa hiyo dada, sio lazima uwe na microwave ambayo inachoma, sio lazima uwe na oven, sio lazima uwe na zinaitwaje siku hizi air fryer.
Air fryer, tena kwenye air fryer wanapikia.
Sio lazima. Mkaa unapika pizza, kama ulikuwa hujui basi Binti Bora imekujuza leo.
Ndio imekujuza. Ndio tuache visingizio, na sio lazima mpaka usubirie, oh mimi sijai kula pizza mpaka upelekwe pa kula pizza. Jipikilishe. Fuata hizo hatua kwa hatua, jipikie.
Jipikilishe.
Hebu surprise hapo nyumbani. Kama umeolewa ndoa changa, hebu mshtue kidogo hiyo ndoa.
Ajue kumbe na unajua kupika hadi hivi.
Kumbe nimeoa mtu wa maana, mtu wa maana kabisa.
Anajua kupika hadi vya kizungu na kwa mkaa.
Yaani anakukoza alafu ndo inakuongezea credit unajua.
Just imagine.
Kama ni nyumbani umerudi likizo, jamani jipikilishe kapiza kako nyumbani patikisike sikio sema kweli Teresa karudi.
Kabisa wakukumbuke.
Umeona Hata ukiondoka jamani jamani, atupikia pizza.
Wajua akirudi anatupikia pizza.
Tuache visingizio. Chochote kinawezekana, sio lazima mpaka uwe na jiko zuri, si jiko la kisasa.
Ndio.
Hilo jiko la mkate unaopikia chakula kila siku, hilo hilo inapika pizza.
Linafaa. Basi sisi kufikia hapo tuseme tu kwamba hatuna la ziada, tumekupa yote mazuri ambayo ulipaswa kuyasikia Jumatatu ya leo. Jina langu ni Teresa Mbulumi, nilikuwa na mwenzangu
Ni Tesizia Puya, na sisi tunasema binti bora komaa mpaka kieleweke.
Komaa mpaka kieleweke.
Binti bora komaa mpaka kieleweke.
Komaa mpaka kieleweke.
Hadi wakati mwingine, kwa heri.
Bye.